Leo pale Singida kulikuwa kwa moto sana. Yaani hiyo show kama unavyoiona hapo bana, ilikuwa ni bonge moja ya show ambayo mtu mzima Nasibu Abdul ameifanya kwa siku hii ya leo. Lakini kubwa zaidi bana, kwenye show hii hapa kuna baadhi ya vitu kadhaa ambavyo wengi walikuwa hawavitarajii, especially kwenye show kubwa kama hii hapa ambayo watu walikuwepo, watu wengi zaidi, walikuwa wanakaribia watu zaidi ya 5,000 kwenye show ile. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo wengi walikuwa wanasema kwamba hivi vitu labda huenda vinaweza vikajitokeza. Tunafahamu Zuchu kwa siku ya juzi alifanya show kubwa zaidi Tanganyika Packers ya kumtambulisha mpaka Dogo Paten, sasa hivi anaimbwa kama nyimbo ya taifa. Sasa achana na hilo. Diamond kama unavyoona hapo show yake ambayo aliweza kufanya kwa siku hii ya leo bana, amefanya show ya kurelax, yani hajatumia nguvu kubwa kuaminisha watu kwamba yeye ni Nasibu Abdul, yeye ni Diamond, kwamba ni msanii mkubwa. Hajafanya hivyo. Yani alivyokuwa anaimba stejini alikuwa anaimba akiwa amerelax, hakuna kukimbia, hakuna kumwaga maji, hakuna kufanya jambo lolote lile ambalo linamfanya akasweti. Yani siku ya leo ni kwamba mshikaji ameamua kuimba. Yani unajua tushamzoea Diamond ni mtu wa vurugu sana. Yani kuimba kwingi, kukimbia kwingi, kuruka kwingi, yani vurugu vurugu yani. Lakini show ya leo Singida ni kama ilikuwa imetulia, lakini vibe la mashabiki lilikuwa ni kubwa zaidi kama unavyoona. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekipenda pia ni ubunifu ambao mshikaji ameingia nao. Yani kwa vazi ambalo ameingia nao, kwa sababu tunafahamu watu wengi walikuwa wanasema kwamba mshikaji anarudia nguo, mshikaji mavazi ni yale yale, lakini pia kuna namna anavyovaa style yake, sio na nini na nini, kama maneno ambayo alikuwa anazungumza kina Mwijaku. Lakini of course ni kwamba style ni ile ile, yani nguo ni ile ile, yani designer ni moja, lakini rangi ni tofauti. Kwa sababu kuna vazi ambalo mshikaji alilivaa kwenye msimu uliopita, yale ya kijani yale, watu wakawa wanasema kwamba mshikaji anarudia nguo, lakini this time tunaona mshikaji kapiga nguo nyeupe, lakini ni aina ile ile, lakini rangi ni tofauti. Yani design ni ile ile, rangi ni tofauti. Alivyokuwa anaimba chini alikuwa amevalia raba yake nyeupe kama unavyoona hapo, lakini anaimba kwa kutulia, kwa kurelax, lakini maneno pia yanasikika. Kitu ambacho watu walikuwa wanatarajia kutoka kwa mshikaji Diamond, of course walikuwa wanatarajia show kubwa na amefanya show kubwa, lakini wengi wakawa wanasema kwamba huenda akawa amekuja labda kulipa kisasi kwa kufanya makubwa, kwa kufanya show ambayo itafanya watu wachoke, watu washindwe kuenjoy, kwa sababu kuna ile kuenjoy na kuchoka, alafu kuna ile kuchoka kwenye show na yaani ukitoka hapo umetoka ukiwa umechoka. Lakini leo watu wametoka hapo kwenye show bila shaka wakiwa hawajachoka, wakiwa wameenjoy burudani, wameenjoy mziki mzuri, lakini wameenjoy jinsi ambavyo mshikaji ameperform. Binafsi mimi mwenyewe naweza nikamsifu sana jinsi ambavyo ameperform. Sababu za mshikaji kutokutumia energy kubwa au nguvu kubwa kabisa, unajua sababu kubwa ni nini? Ni kwamba kuna show zake ambazo kama tarehe 5 6 huko anaenda kuzifanya nje, so isingefaa yeye kutumia energy kubwa ili hali mshikaji ana uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya show kama yale matamasha ya Wasafi Festival ambayo alifanyikia Mbeya, kufanyika mikoa mbalimbali, mshikaji alikuwa anatoka nje ya nchi, anakuja anapitiliza moja kwa moja, anafanya show tena show inakuwa kubwa, alafu anarudi maskani. Uwezekano wa kufanya hivyo alikuwa nao, lakini nafikiri mshikaji ameamua kuingia hivyo kitofauti ili watu wasijue akamkariri au kumzoea kwamba ni mtu ambaye anaimba kwa aina hii. That's why tumeona hajatumia nguvu kubwa, lakini ubunifu ulikuwa ni mkubwa, vibe ilikuwa ni kubwa, shangwe ilikuwa ni kubwa. Kitu gani ambacho umeenjoy kwa siku hii ya leo pale Singida? Hebu niandikie maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali za burudani kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania. Mimi naitwa BM Mbasha.
Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.